Tuachane na hayo ya siasa sasa, tuelekee kwengine ambako kampeni ya kuifufua sekta ya ukuzaji pamba nchini imeimarishwa zaidi baada ya makampuni ya kutayarisha pamba kita kambi katika kaunti ya HomaBay ambako wamehakikisha wakulima wa pamba na soko la haraka ambapo watakuwa wakilipwa shilingi 52 kwa kilo ya pamba wanayotoa. Kampeni hiyo inaendeshwa na makampuni mawili yaliyosalia kutengeneza nguo ya Thika na ile ya Sunflag wakishirikiana na Rivatex wenye ujumbe mmoja tu, tuko tayari kununua pamba. Mkurugenzi wa kampuni ya Thika, Tejal Dodia, alithibitisha kuwa serikali inapeana mbegu za pamba na mbolea na madawa mengine bure ili kumsaidia mkulima wa pamba.
So that our people can know it is possible. There has been doubt whether there will be market.
Pia kinyume na awali, serikali inatoa zabuni kwa kampuni hiyo.
Today we are walking around with the same market, promising the farmers that they will lift every produce and pay on spot, because this has been the worry.
Government has put up a big factory in Eldoret called Rivatex, which is importing the cotton from the knowledge I have. Thika Cloth Mills buys 6 months of its cotton from Mpeketoni, Makueni, Kitui, HomaBay, Siaya for now. 6 months we are still importing from Uganda. And Sunflag, who is also here with us today, is importing 90% of its cotton. So the three factories that are manufacturing textile from cotton to finished products, we are all committed to the Buy Kenya, Build Kenya, and we are all here to support the farmer by buying the cotton that they make.
We are the biggest consumer of cotton. We are consuming 2,400 metric tons of cotton per annum, but hardly we are getting only 10 metric tons only per annum. So it's not even a 1 percentage.
When the industries are there, job opportunities are created. When the job opportunities are created, the economy is highly influenced and it comes up.